Dozen Selection.
Hello, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Dozen Selection The Sports. Naitwa Malkia Soka Witness Flavian. Nitakuwepo na Alois Michael ambapo tunazungumza yale ya kimichezo. Bwana, muda sio mrefu vimetoka vilabu 10 ama orodha ya vilabu 10 ambavyo ni bora kuelekea kuanza kwa hatua ya makundi katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho. Lakini katika miongoni mwa vilabu hivyo 10 basi wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club imeingia ikishikilia nafasi ya 9 ikiwa na alama 35. Alois Michael, mambo vipi kwanza?
Poa kabisa, za siku nyingi.
Salama kabisa, alhamdulillah. Sijakuona kitambo kweli.
I think majukumu ndo yanatubana, lakini hatimaye tumerudi.
Waongea kiunyonge, sauti ndogo itoke vipi?
Hamna, hamna, hamna. Mi niko vizuri, sema kidogo hali ya hewa inachanganya changanya. Unajua tena mvua nyingi nini, jua, kwa hiyo kuna namna inatufanya tunakuwa wanyonge sana.
Mambo ya Jumapili nini, ulishiba sana mambo ya supu supu.
Ah, masuala ya supu. Ah, supu bwana, hamna, hamna wala. Supu huwezi kushiba mpaka leo hii. Leo Jumanne, supu Jumapili. Supu yani ni kitendo cha kunywa tu, baadaye dakika 2 ishatoka tumboni.
Lakini si wanasema inakaa tumboni siku 5.
Ah, siku 5. Sijui kwa wanasayansi wao, maana mimi mwenyewe sio mwanasayansi. Leo hiyo wanasayansi walivyotabiri, lakini kwa mimi sijaelewa hicho kitu.
Sawa, wanamichezo, tutazame vilabu 10 barani Afrika ambavyo vimeweza kuingia katika nafasi 10 ya vilabu bora ambavyo vimeingia kabla ya kwenda kuanza kwa michuano ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho Afrika msimu 2023-24. Na orodha hiyo nambari 1 ni Al Ahly kutokea nchini Egypt, Misri, ambapo ana alama 83, Wydad Casablanca kutokea Morocco akiwa na alama 74, wakati huo nambari 3 ikishikiliwa na ES Tunisia nchini Tunisia akiwa na jumla ya alama 56. Mamelodi Sundowns kutokea bondeni kule kwa Madiba South Africa akiwa katika nafasi ya 4 na alama 51, wakati huo pia Raja Club Athletic akiwa na nafasi ya 5 akiwa na jumla ya alama 51. Zamalek kutokea kule nchini Misri pia na alama 39 katika nafasi ya 6. Nafasi ya 7 ikishirikiwa na RS Berkane kutokea kule nchini Morocco akiwa na jumla ya alama 37. RB Salzburg wakiwa na alama 36 katika nafasi ya 8, wakati wa Simba Sports Club pia wakiwa katika nafasi ya 9 ikiwa na jumla alama 35 kutokea hapa nchini Tanzania, na Pyramids wakitokea nchini Misri pia wakiwa na jumla ya alama 35. Hivyo ndio vilabu 10 ama top 10 ya vilabu bora Afrika kuelekea katika maandalizi ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua za makundi. Nafasi ya 9 tumeona kwa Simba. Tuseme labda ubora wa misimu minne mfululizo bado endelea kusimama kwa Simba kuhakikisha kwamba anashikilia nafasi 4.
Yes, hilo swali liko wazi. Kutokana na Simba Sport Club kwenye zile season 4 amefanya vizuri sana kwenye mashindano hasa ya kimataifa pamoja na ligi, unaona, kwa sababu ameingia kwenye michuano hii hapa yote akiishia quarter final.
Yes.
It means kwamba alikuwa anaishia robo final. Kwa hiyo ni mwendelezo mzuri sana kwenye timu za Tanzania na kwa Afrika Mashariki Simba Sport Club kwa kitu ambacho alikuwa anakifanya, kwa sababu ameingia mara 4 quarter final. Kwa hiyo the way ambapo utakuwa unaendelea kuingia rank yako au ile rate yako inakuwa inaendelea kupanda, unaona, kwa zile points zinakuwa zinaongezeka. Hicho kitu ndio kimempatia Simba opportunity kubwa sana ya kuweza kuwa nafasi ya 9 barani Afrika. Najua kuna watu wengi watakuwa wameshangaa sisi why Dar es Salaam Yanga Africa hajaingia, na najua wengi watakuwa wamejiuliza hii kwa Yanga ni msimu mmoja ambao alifika kwenye CAF Confederation Cup akiwa kama runner up nafasi ya pili. Akiendelea hivi kama miaka mitatu minne, na yeye tutamuona sasa kwenye vile vilabu 10 bora Afrika anaingia, kwa sababu hivi jinsi ambavyo utakuwa unaendelea kufanya vizuri ndio jinsi ambavyo utakuwa unaendelea kupanda kwenye ile rate au ile rank yako. Kwa hiyo Simba alideserve, lakini pia kwangu mimi Al Ahly alideserve kuwa wa kwanza, kwa sababu ukijaribu kuangalia makombe ambayo amechukua ya African Football League, African Football Cup ambayo tunasemea kwa sasa inaitwa CAF Confederation Cup.
Yeah.
Zamani hayo, yes, zamani hayo wakati alikuwa anaanzishwa mwaka 1964 kabla hajaenda kublandiwa mwaka 1999 na kuja kuitwa CAF Confederation Cup, alikuwa anaitwa African Champions Cup, ndo ambayo kipindi kile anachukua timu kutoka Cameroon, Olex Douala ndo alikuwa mtu wa kwanza kuichukua ili kombe la klabu bingwa Afrika, lakini alimfunga Stade Malien, na sisi tunajua Stade Malien.
Pamoja na Champions. Yeah.
Watu wazoefu watakuwa wanajua, unaona. Kwa baada ya kuruzi ile 2-1 ndo akaja akachukua Al Ahly mwaka 1982. Toka hapo Al Ahly amekuwa akisumbua sana kwa sababu trophy ambazo amechukua ni trophy 11 mpaka sasa ukiangalia yeye ndo anaongoza.
Yeah.
Lakini pia anayemfuata kama sikosei ni Wydad pamoja na Esperance de Tunis. Wote hao hawajafika kwenye 5, lakini kuna mmoja na 3 na mwingine ana trophy 4. Kwa hiyo Al Ahly kwangu aliweza kudeserve. Hata ukiangalia zile CAF Super Cup amechukua nazo 11. Pia amekuwa akituwakilisha kwenye zile nani tunasemea kwenda wakiwa wanacheza labda FIFA, yani ile FIFA nani wakiwa wanacheza na timu nyingine za nje labda Real Madrid, Al Ahly tumeona akiwa anatuwakilisha. Kwa hiyo kwangu mimi bado ana deserve kuwa namba 1, unaona.
Sawa, tumtazame mshindi wa African Football League Mamelodi Sundowns katika nafasi ya 4. Au mtazamo wako labda?
Kwanza Mamelodi sio timu kongwe sana kama walivyoanzishwa akina Ahly. Mamelodi kwanza nianzie hapo. Ukizungumzia timu ambazo ni malejendari kwa Afrika Kusini, basi huwezi kumwacha Kaizer Chiefs na Orlando Pirates. Hizo ndo timu ambazo ni za malegend pale Afrika Kusini, lakini ni timu ambazo pia zimekuwa na mashabiki wengi sana, na watu huwa wanakwambia ukiona Masandawana imejaza uwanja pale Afrika Kusini, labda kwenye michuano mbalimbali, basi ujue kuna mashabiki wa Orlando, kuna mashabiki wa Kaizer Chiefs, kwa sababu hizo ni timu ambazo ni kongwe.
Yeah.
Kwangu mimi siwezi kuijaji sana Mamelodi Sundowns kwa huu ubora ambao wanao, ndo wameanza. Mara nyingi tumeiona Mamelodi ikiwa inaanza vizuri kwenye hatua za mwanzo zile za awali, hatua za makundi, lakini kwenda robo finali inakuwa inafanya vizuri, mwisho wa siku ikifika nusu finali ni kama ina lose, yani ni kama bado walikuwa kwenye haya mashindano hawana experience sana, ingawa na wachezaji ambao wana ile quality kubwa, lakini sio kama wenzao akina Ahly, Wydad Casablanca ambao kwa hivi vitu wameshavizoea sana.
Yeah.
Kwa bila shaka bado muda unaongea. Mamelodi tunawapatia nafasi, wameanza kwa kuchukua African Football League. Tumeangalia quality ya wachezaji wakina Marcelo Allende ambaye ni raia wa Chile, tumeona vitu ambavyo wamevifanya, mchezaji ambaye ana utajiri mkubwa sana, bilioni kama 3 au 4 point something, unaona, lakini bado wana uongozi mzuri, unaona.
Yeah.
Kwa bado mimi nawatabiria makubwa ambao wanaweza kwenda kufanya kwa Mamelodi Sundowns. Kwa hizo pointi 51 ni kwa sababu wameanza kuja na sio malejendari kivile kama wakina Ahly walivyoanza kuchukua mwaka 1982 mpaka sasa tunaona bado wakikimbiza. Hiyo yote ni kutokana na ile quality ya wachezaji ambao wanakuwa wanasajili. Hata Ahly nao ukiangalia wachezaji ambao wamechukua, kuna striker mmoja ambaye ametoka Dortmund na amekuja hapo hivi, na tukumbuke pia striker ashawahi kuwafunga Dortmund, ashawahi kuwafunga Bayern Munich, unaona, goli wakati natoka sare ya 2-2. Kwa hiyo kitu ambacho kinahitajika kwa sasa hasa kwenye vilabu vya Simba Sport Club, mimi naishauri sana waweze kuweka ile invest ya kutosha. Unajua mpira sasa hivi ukishawekeza basi na wewe wachezaji watakuwa na ule moyo wa kufight kwamba tumewekeza na sisi tunataka tupate kitu kikubwa. Kwa hiyo kwa Simba Sport Club na Dar es Salaam Young African wasajili wachezaji angalau ambao wana quality kidogo ya kuweza kucheza haya mashindano na kuweza kuwapa challenge. Kwa miaka hivi karibuni tumeangalia Yanga Sport Club wamefika finali kwenye CAF Confederation Cup kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya, wachezaji ambao wamekuwa wakiwasajili kidogo wamekuwa wakiendana na hiyo quality, na sasa hata hizi timu za Waarabu zimekuwa zikituheshimu sana. Mfano ni Esperance de Tunis pia unaona challenge ambao walikuwa wanaipata kutoka kwa TP Englebert Mazembe wakati walikuwa wanacheza African Football League, lakini Yanga amewasumbua pia wakati anaingia final dhidi ya USM Alger, amewasumbua USM Alger. Isingekuwa kanuni ya goli basi tungeona Yanga walikuwa wakitoa ubingwa, lakini baada ya hapo pia unaona pia Simba Sport Club wamekuwa wakiwasumbua Wydad, wamekuwa wakiwasumbua Al Ahly jinsi ambavyo wanakuja, hata wao wenyewe wakiwa wanakuja hapa Benjamin Mkapa Lupaso wanajua kwamba hapa chomoki mtu.
Berkane pia tumewaona.
Yes, Berkane naye tunaona amekuja hapa amekuwa akisumbuliwa. Hata Azam pia tumewaona wakiwa wanafanya vizuri.
Okay, sawa. Ni Alois Michael ambaye ameweza kuzungumzia kuelekea katika ubora wa vilabu 10 barani Afrika ambavyo vimeorodheshwa ikiwa ni katika mjumuiko wa klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho kabla ya kwenda kuanza kwa michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua za makundi. Wakati huo Simba Sports Club kutokea Tanzania ndo timu pekee kutokea Tanzania, lakini tuseme upande wa Afrika Mashariki na Kati ambayo imeweza kuwakilisha katika orodha ya vilabu 10 bora barani Afrika. Nikuulize ambao wanatazama na nikwambie tuandike kwenye comment, chama lako liko namba ngapi? Endelea kutazama Dozen Selection, nyuma ya kamera soma J to the World, tazama Malkia wa soka, lakini pia niko na Alois Michael. Endelea kufuatilia Dozen Selection.